Achana naye kwa sababu ashaanzisha mahusiano na mdogo wako.
Yaani rafiki yangu, yaani ndio unanishauri mimi niachane na mpenzi wangu ninayempenda. Nimempenda kwa kipindi kirefu sana. Mdogo wangu kaja kuingilia mapenzi hapa katikati. Alafu leo hii na wewe unanishauri mambo kama hayo, jamani niachane na mpenzi wangu jamani Jasmine kweli?
Kwa sababu huwezi kufanya chochote na walishapendana. Waache waendelee na mahusiano yao. Wewe utapata mwanaume mwingine tu. Wewe mbona ni mzuri?
Jasmine, sawa. Lakini mimi sitokubali kwa hili. Sema niachane na huyu, sitokubali kwa kweli.
Kumbe mapenzi jamani, kumbe sometime nyinyi ana visa. Emotion, emotion, emotion of love. Emotion, emotion, emotion of love.
Dada, unajua hapa nyumbani sasa hivi naona kama pashaanza kupooza. Yaani pampoa. Hivi wewe na dada yako mna tatizo gani?
Mbona hatuna tatizo kaka?
Unajua hilo jibu kwamba hatuna tatizo lolote limekuwa ndo taifa lenu hapa nyumbani. Kwa sababu dadako nikimuuliza anasema hatuna tatizo lolote. Na wewe nakuuliza hamna tatizo lolote. Unajua mnanichanganya.
Sasa kaka, kama wewe umemuuliza, kakwambia hamna tatizo. Na mimi sina tatizo, maanake hamna matatizo yoyote.
Hapana. Mimi najua kabisa nyinyi kuna tatizo linaendelea hapa kati. Hebu niambie basi.
Hamna shida yoyote kaka. Alafu kwani hamna mada nyingine mpaka tukiwa tunamzungumzia yeye hapa?
Lakini mimi nimeuliza tu ndugu yangu. Okay, haina shida. Nisije nikakukwaza bure na mimi sipendagi kukukwaza. Nadhani unajua hiyo. Lakini nilikuagiza maji na simu. Simu iko wapi?
Kaka bwana, mimi nimesahau.
Kama mgeni njia panda, ametelekezwa na mwenyeji.
Bro, siku nyingi sana niliwaza nipate nafasi ya kuongea na wewe. Maana wewe ndio umekuwa sababu leo hii mimi nimeonekana kama vile yani akili sina sijui. Maana dada yako leo hii kosa unafanya wewe hadi mimi anakuja ananijumuisha. Wewe si mkubali tu wewe mchumba ambaye amekuchagulia.
Hilo halitowezekana. Labda nikwambie kitu kimoja mdogo wangu. Wewe bado hujakuwa. Na siku ambayo utakayekuwa utakuja kuelewa nini namaanisha. Mimi siwezi kufuata yeye anachokitaka. Mimi na maisha yangu na yeye na maisha yake. Sasa kwa nini nilazimishe nimuoe mtu ambaye nisimtaka?
Sasa wewe unavyosema hivyo mimi mwenyewe ndo napitia changamoto. Yaani sasa hivi hata kiniona na kunywa maji tu, maji akinichuiza kidogo tu. Wewe nini hivyo? Atakuja yule tu, yani ananiambia kwamba mimi na wewe tutakuja kumuua na pressure. Wewe mkubali tu wewe mchumba muoe. Mwanamke si mwanamke tu, muoe, watu wacheze kidufu, watu wa enjoy.
Hivi kwani nikimuoa mwanamke namtaka mimi, ile dufu watu hawatocheza? Hiyo sherehe watu hawatosherehekea?
Ndio maana naambia mule bamia, nyanya chungu na mboga za majani. Lakini wanasema sisi hatupendi mboga za majani na wala hizo nyanya chungu. Haya sasa ndio madhara yake. Kumbukumbu zinapotea kabisa.
Kaka, yaani unataka kusema kwamba Mtu akila bamia na nyanya chungu ndo anakuwa na kumbukumbu?
Sana. Nyanya chungu zinarudisha kumbukumbu kichwani kwako.
Mambo ya kizamani bana.
Ya kizamani eh? Asante. Basi ngoja nikachukue mwenyewe.
Sherehe watu watasherekea, watu watakula, kila kitu kitakuwa sawa. Mimi sioni sababu ya kumuoa mwanamke unachagulia yeye bana. Hata wewe nakushauri. Usipende kumsikiliza mtu nini anataka. Angalia wewe moyo wako unahitaji nini. Angalia akili yako na kutuma nini. Hata mimi kakako usinisikilize. Kuna baadhi ya mambo wewe unabidi ndio uwe muamuzi na sio mtu yoyote. Nadhani umenielewa.
Changamoto nazopitia mimi hazielezeki brother. Dada yako mimi sasa hivi anataka nikinywa maji hivi, anakuambia kunywa maji vizuri. Ubaya mwanangu. We mkubali we mchumba umuoe.
Mwarabu, mbona unakosa muelewa wewe? Nikwambie kitu gani mpaka unielewe? Sasa huko unapotaka kwenda huko tutagombana. Kama nataka mimi na tuelewane, hiyo mada kwanza iishi.
Anyway, so far mimi sina jipya tena. Tajua na wenyewe na ndugu yako.
Dada. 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 Ah, nakupenda dada yangu. Sipendi hii hali unayopitia, ila ni mipango ya Mungu tu. Ila ipo siku utapona dada. Nitapambana kwa ajili yako.
Pale unampata namba 7 Nevo. Unampata namba 7 pale. Hamna namba 11 pale kudadadeki. Blizo, Blizo ndo anaua pale kwenye ile mechi. So poa.
Yaani nyie timu yenu bado. Yaani hizo namba 7 sio namba 11. Yaani kwenye timu yetu sisi au yaani wanarudia bado watoto wadogo. Sasa unataka umfanishe na Vini, umfanishe na Lama, wanacheza wapi?
Sasa mna nini mwe?
Yaani kwenye timu yako wewe, Yaani bado, yaani kwenye timu yako yani bado. Yaani itabidi ujitafute, yaani watafute wachezaji. Uweze ukamzidi Ramo, uweze ukamzidi Vini. Yaani bado ujitafute. Maana timu yako wewe bado sana, yaani mjitafute kwenye timu zenu. Au unasemaje kwenye timu yao?
Kabisa, inabidi ufanye usajili mkubwa.
Yaani usajili wao yaani wa kitoto sana. Yaani usajili gani huo?
Chazi. Oa, sikia wanangu. Nakuja dakika mbili kwanza, ngoja kuna jamaa naongea naye.
Ah, timu yako mbovu nakimbia bwana, timu yako mbovu.
Oa, nisubiri wanangu, nisubiri. Oa, nakuja wanangu.
Sajili.
Yaani wewe umeona ule timu yake ule. Yule timu yake bado, yaani timu yake mbovu.
Timu wana kabisa.
Yaani anashabikia timu, yaani timu mbovu kabisa, ni ndio anashabikia yani.
Na yenyewe mpira hajui.
Yule mpira yule si mshamba tu anashabikia sasa hivi.
Chazi. Chazi.
Eti kama mgeni njia panda, ametelekezwa na mwenyeji, ajui wapi anapokwenda, sababu mazingira
Utakuwa amekuchoka
Hapana kaka, hajanichoka. Kwa sababu ameondoka hapa nyumbani ameacha mazingira yote yako sawa. Pengine kapata matatizo.
kwa muda ambao amechukua, ni muda mrefu sana. Laiti kama ungekuwa na matatizo angekupigia simu. Mke wangu sikiliza, na hili hili na hili, ila bado upo kimya. Je, unafikiri kinaendelea kipi?
Ndio maana nimekuita tuweze kujua kinachoendelea.
Siwezi nikautenda upumbavu kama huu, kupoteza muda wangu na kumfuatilia mtu ambaye mwenye akili zake timamu. Katu siwezi nikafanya hilo jambo. Alafu tambua, wewe nyumbani hujaoa bado, chumba chako kipo, shida yako nini? Eti nishakwambia tangia muda, ukiona mambo sio mazuri rudi nyumbani. Unaendelea kung'ang'ania hapo, unapata nini? Hauna faida gani hapo?
Nirudi nyumbani. Hapa ndo kwangu. Na kama ukimkuta matatizo, nitaenda nyumbani kwao. Kwa sababu ndo kwetu. Na yeye akimkuta matatizo atakuja nyumbani kwetu kwa sababu ndipo tulipotoa na ndo kwao. Swala la kurudi nyumbani siwezi.
Acha kuniletea na hao ambazo hazina maana kwangu. Sawa? Siwe yani uzito kwa wewe na yule uwezo kalingana kwangu.
Vipi ndugu yangu? Mbona kama uko sawa kabisa?
Mimi nipo sawa tu. Kwa nini kwani?
Hivi utaishi kwenye hiyo hali hadi lini? Chazi, nimekuita mara tatu umeshindwa kunisikia. Najua akili yako haiko sawa kwa sasa hivi.
Kweli mimi sipo sawa. Lakini hii yote kwa sababu yule mwanamke tu. Unajua kiasi gani nampenda. Kuna message kanitumia binafsi sijaipenda. Kiufupi imeniumiza. Ndio maana msongo wa mawazo. Lakini fresh tu.
Kumbe bado nakusumbua akili yako ule. Hivi Chazi, utabadilika lini ndugu yangu? Una shida gani Chazi?
Unavuka mipaka sasa, si ndio?
Unavuka mipaka?
Hivyo ushawahi kupenda wewe? Ushawahi kupenda na kuuliza wewe? Mimi sipo kama wewe. Yule mwanamke nampenda kutoka moyoni mwangu. Nampenda kwa dhati. Na tunapoelekea mimi na wewe ndugu utakufa. Hao. Unamtaka yule mwanamke? Kama unamtaka sema nikuachie.
Hivi wewe una akili timamu wewe?
Tambueni ndugu yangu. Mfumo wa kugawa mipaka kusikia mimi huyu ndugu yangu wewe ndugu zako wa kwake. Never. Alafu hivi mnaona mimi mjinga, napoteza muda wangu wote nakuja hapa nakuja kukushauri kwamba uje nyumbani. Kwa matatizo ambayo napitia ndugu yangu nakuonea huruma kabisa. Hutaki kunielewa. Shida yako nini wewe?
Hizo ni changamoto tu. Na imani ipo siku zitapita.
Na kila kitu kitakuwa sawa. Naomba unisaidie tu kwa wiki, tujue kudanganya.
Shida unataka kunielewa. Nikitende kipi ndugu yangu ili uone ndugu yangu ile ananipenda sasa hivi, eh? Unakondiana ndani. Isitoshe huna mtoto ndani, unaweza kupata jambo lolote la usiku. Angenifuata mjomba, mama kazidiwa huku mwenyewe. Sawa. Ila ndio kwa tangu wa mwisho kuja kuongea na wewe ni wakati huu. Huo umenielewa, hujanielewa? Ninavyonyanyua mbaliga zangu hapa, siwezi nikarudi tena kuja kukusaidia wewe.
Kumbe adui yako toki mbali ona, huyo huyo unocheka naye ah. Kumbe adui yako toki mbali jamaa, hata ndugu yako damu ona, anamjua shemu wake ah. Analeta tamaa zake ah. Anajua mume dadake ah. Anampenda.
Wewe, mimi sichukui UTI ile. Hana haja ya kuishi na mimi. Umesikia? Ule malaya kama malaya wengine. Kuwa mwelewa wewe. Kama hutaki mwache.
What? Unamuita malaya? Unamuita malaya wewe? Umevuka mipaka. Sasa kuanzia leo mimi na wewe undugu ufe.
Sawa. Wewe umeamua? Endelea na yule mwanamke wako na kila siku unamlilia afu akupende. Situkatane baridi. Sema fresh potezea, unijui sikujui. Tumejuana kimjini ndugu yangu. Ile ile.
Kwa hili
I like it.
fuata maisha yako nami nifuate maisha yangu. Fanya kama vile hatujawahi kuonana hivi. Mshamba wewe.
Hongera mdogo wangu. Naona siku hizi unapendeza na unavutia kwa kila mwanamume atakaye kuona, lazima kutongoze. Ili unachokosea ni kitu hiki tu, unajisahaulisha kama unapendeza kwa ajili ya shemeji yako.
Sikiliza wewe, unajisahau. Mjape mimi sio shemeji yangu. Mjape ni mpenzi wangu. Alafu Dalina, mbona hutaki kukatalika wewe? Yule mwanaume hakutaki, kwa nini unamng'ang'ania? Si ufanye mambo yako. Mwanaume hakutaki. Hebu jaribu kuwa na haiba ya mtoto wa kike. Ukikataliwa, katalika. Unachomng'ang'ania nini? Ana njia kwenda mbinguni yule?
Sikia nikwambie mdogo wangu, ninachotaka ni kitu hiki tu, uachane na mjape wangu.
Kuachana na Mjape ni kitu ambacho hakiwezekani. Ni sawa sawa umeniambia nichukue kisu nijichome mwenyewe. Na mimi kujichoma kisu siwezi. Kumwacha Mjape ni siwezi. Wewe fanya ufanyavyo, ongea uongeavyo, ukichoka utatuacha na maisha yetu.
Eti kama mgeni njia panda, Ametelekezwa na mwenyeji, ajui wapi anapokwenda, sababu mazingira bado mgeni. Hofu inazidi kutanda, solusheni bado aioni. Eti kumbe yote kupenda, ndo nachomaanisha nini jamani? Mapenzi sia, una mapenzi sia, una mapenzi sia, yanaumiza. Mapenzi sia, una mapenzi